Nitembee na mrembo mmoja kutoka hapa kwenyu, niende naye. Kwanza niwasalimie, amjambo watu wa Kibwezi. Nikisema harambee tunasema two term. Harambee! Harambee! Kule Kericho, huyu muungwana Mutuse amekuja kule kwangu na tumeweza kufanya shughuli mingi. Na leo wakati aliniambia ako na hili jambo la watu wa bodaboda, nikasema hata mimi lazima nikuje ili tuwasaidie nyinyi watu wa bodaboda, kwa sababu kazi yenu sio kazi rahisi. Kazi ya bodaboda ni saa ingine, kwanza unaendesha bodaboda na mwenyewe amekuambia anataka 500 kwa siku, na hiyo hata kupata hiyo ni shida. Saa ingine tena mtu ya bodaboda pengine ni inaendeshwa na mwanaume, unabeba mrembo ameweka marashi yenye haiko kwa nyumba yako. Ukirudi kwa nyumba usiku tena ni vita kwa mama, anasema hii ni mafuta gani? Hii mafuta sina kwa nyumba yangu. Sasa uko na vita kule nje na baridi na kubeba watu, na ukifika kwa nyumba tena ground ni mbaya. Wacha niwaambie watu ya bodaboda, ilikuwa ni ajenda ya Kenya Kwanza ya kuhakikisha kwamba wale watu wa bodaboda wanaweza kuweza kusaidiwa na serikali ili pia wao siku nyingine waendeshe gari wasikie vile wale wa magari wanasikia, kwa sababu kazi hii ya bodaboda si rahisi, na kwa sababu ya mwito ya mheshimiwa wenu ndio tumekuja siku ya leo ili tuwasaidie, tuwainue. Hiyo siku ingine pia tukuje kwa ya mama na tuendelee hata kwa ya wazee, ili tuinue watu wa Kibwezi waweze kuwa kama zile sehemu zingine. Tunaelewana? Nikikuja nimeona shida ile iko hapa Ukambani. Mko na shida ya maji, mko na shida ya barabara, mko na shida ya stima, mko na shida ya chakula. Wacha niwaambie, lazima kuwe kwa serikali. Nyinyi mnataka muelewe, ukikosa kuwa kwa serikali utapataje hizo vitu? Ni rahisi kusema tunaweza fanya ile vitu zingine zote, sema tunataka kupigia huyu, tunataka kupigia huyu, tunataka kupigia huyu, lakini kama hamuna hesabu ya kuhakikisha kwamba maneno yenu ambayo mnayapanga hapa inaweza kufikia rais, tutakuwa na shida. Ndio maana tumesema tukuje hapa tuambie, hata huko mbele tusipige offside, tuhakikishe ya kwamba Kibwezi katika ile meza ya kugawa pesa ya taifa, Kibwezi pia inakaa kwa hiyo meza. Barabara hii ya kutoka Emali haingekuja tu hivyo rahisi. Hiyo ya Emali ya Emali mpaka haingekuja hivyo kwa rahisi. Na hizi kazi zote nimesikia mbunge wenu akisema mambo ya stima, mambo ya barabara na mambo ya maji. Haya yote yanaweza kutekelezwa kama nyinyi mko kwa serikali. Nataka niwaombe na tusikizane. Leo mnasema mnapea Rais William Ruto mara ngapi? Msisikie maneno ya story. Nilikuwa nasikia mwingine hapo mshenzi alingoja wakati amefukuza kwa serikali ndiye anakuja kusema ati nyinyi ni kazi. Wakati sisi tulikuwa tunahitaji barabara, mbona hukukuja kuangalia hawa makazini wako? Wakati walikuwa wanahitaji umeme, kwa nini hakuvuruta umeme kwa makazini wake? Wakati wakazini wake walikuwa wanataka chakula, kwa nini hakulete? Saa ile umefika nyumbani ndio unatuambia cousin, potea kabisa. Hiyo ni ukora, mnakubali ukora kama hiyo? Na mtu anakuambia wewe ni kazi na kiwa nyumbani, atakupea nini? Ye mwenyewe huko ng'ambo saa hii anaomba fare. Alienda akakwamia huko ng'ambo. Sasa hana fare, anaomba fare huko arudi nyumbani. Na anakudanganya atakusaidia, atakutoa kwa shida. Atakutoaje kwa shida kama yeye mwenyewe atakufika nyumbani imekuwa shida? Alileta mavurugo hapa na akatoroka. Kufika huko akakwama, hakuna fare. Sasa inabidi tena achangiwe huko arudi hapa. Harambee! Harambee! Tumesikizana hivyo? Mimi kwa sababu huyu mheshimiwa ni rafiki yangu, nitamwachia shilingi nusu milioni.
Huyu muungwana anaitwa.